Nichukue nafasi hii tena kukaribisha kwenye chaneli yako pendwa ya Kalonga TV. Ukifuatilia moja ya vipindi vyangu ambavyo tayari nimekwisha kufundisha kuhusiana na saratani ya shingo ya kizazi. Moja, tumeshaona saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake ni nini, dalili na visababishi vyake tumekwisha kuvitazama. Kama bado hujaweza kufuatilia vipindi hivyo, rudi nyuma ya videos, zitafute, zitazame, ndipo huje kwenye video hii mpya. Leo tunakwenda kuangalia kuna hadha gani au madhara gani ya mtu ambaye ana tatizo la saratani ya shingo ya kizazi. Inawezekana wewe ambaye tayari umekwisha chunguzwa na unatumia dawa au huko kwenye matibabu, lakini pia yule ambaye hajachunguzwa na anaishi akizani kuwa ni mzima wa kiafya. Kuna madhara gani usipochunguzwa au kuna madhara gani baada ya kugundulika kuwa kuna matatizo au una tatizo la saratani ya shingo ya kizazi? Ikumbuke saratani ya shingo ya kizazi ni kufa kwa seli au chembechembe hai mwilini. Hivyo seli hizi zisipotibiwa mapema, basi uwezo wa kusambaa na kusababisha tatizo kuwa kubwa zaidi ni 100%. Moja ya madhara hayo ni kama haya yafuatavyo. Saratani ya shingo ya kizazi isipochunguzwa mapema husababisha kifo kwa wanawake walio wengi. Tukirejea taarifa ya mwaka 2022, wakina mama 770,000 waliweza kuchunguzwa, lakini kati yao 50,000 waliweza kufa. Ina maana kwamba saratani inaua kwa kasi zaidi na inaua wakina mama wengi kwa mara moja. Gharama za matibabu. Tunaona gharama kubwa za matibabu zinatokea pale ambapo huyo mtu amechelewa kugundulika mapema na hivyo anahitaji kufanyiwa mionzi. Hapa ndipo gharama huwa kubwa zaidi. Lakini leo serikali imetoa huduma bure kwa akina mama walio wengi kwa maana ya kuchunguzwa na kuweza kutibiwa awali au hatua za awali na kuweza kugharamia gharama hizi serikali. Lakini wewe utakapokaa nyumbani bila kuchunguzwa leo, pindi utakapokuja kwa ajili ya matibabu, basi gharama zinakuwa kubwa zaidi. Asilimia kubwa ya kina mama wameshindwa kuzaa au wameshindwa kupata watoto kwa sababu ya vimelea hivi vya saratani ya shingo ya kizazi. Hivyo tunatoa wito wa kina mama wote kuweza kujichunguza mapema ili kuzuia hadha ya kushindwa kupata mtoto. Wengi wamekuwa wakiteseka kutafuta mtoto wakidhani kuwa ni UTI na PID peke yake inayochagiza kuweza kukosa mtoto. Lakini pia saratani ya shingo ya kizazi ni sehemu sahihi ya wao kuweza kuchunguzwa ili kuweza kuepuka hadha hii au madhara hayo yanayoweza kuja kuwatokea. Lakini wale ambao tayari wana tatizo hili, wengi wao hushindwa kuzaa kwa sababu njia ile ya kupitisha mtoto ndiyo ambayo imeathirika zaidi. 4. Kizazi kuharibika. Endapo leo utashindwa kuchunguza mapema saratani ya shingo ya kizazi, una 100% ya kizazi chako kuharibika au kutolewa kabisa. Hivyo tunashauri wakina mama kuweza kuchunguzwa mapema ili kuepuka madhara haya ambapo yanaweza kuja kuwatokea huko mbele ya safari. Kutokwa na uchafu, damu, mikojo bila hata kuzuilika, kwa maana kwamba hautakuwa na uwezo tena wa kuzuia mikojo wala kuzuia damu na zitakuwa zinatoka mtiririko, kwa maana kwamba hiyo hadha itakuwa ni kero kwako. Kwa hiyo usingoje mpaka uanze kutoka uchafu, uanze kutoka damu na mikojo bila hata kuzuilika. Chukua hatua sasa na nenda kituo cha afya kilichokuwa jirani na wewe uweze kutibiwa mapema au kuchunguzwa mapema. Kudhoofika kiafya, tunatambua kwamba zinazoathirika zaidi pale ni seli za mwili. Kwa hiyo huko una hatari kubwa ya kuweza kudhoofika kiafya. Hivyo wewe mwanamama, tambua kabisa pindi utakapokuwa na saratani ya shingo ya kizazi una asilimia kubwa ya kudhoofika kiafya. Hivyo unahitaji kufanyiwa matibabu mapema kuepuka hadha hii ya kudhoofika kiafya. Kushindwa kula, kunywa wala kutembea. Tunawatambua ukienda mahospitalini hasa Ocean Road pale utakuta kuna mama wengi wamelala kwamba hawawezi kula, kutembea wala kunywa. Je, ni kweli wewe hutaki kula wala kutembea wala kunywa? Basi ili kuepuka hivyo hizo, basi ni vizuri kwenda kituo cha afya uchunguzi wa mapema kuepuka na madhara haya. Kwa maana madhara haya yanakapokuja kukupata, basi tambua uwezo wako wa kula unapungua, uwezo wako wa kuongea unapungua, uwezo wako wa kutembea pia unapungua. Kutengwa na jamii. Tunaamini kabisa kuna baadhi ya jamii au mikoa wanakuwa na imani tofauti kuhusiana na tatizo hili. Hivyo uko kwenye hadha kubwa ya kuweza kutengwa na jamii kama sio kukimbiwa kabisa. Tunatambua kabisa ili uweze kuwa na afya njema lazima ndugu kwa pamoja waletane pamoja na sio kutengwa na jamii.
Adha nyingine au madhara mengine ya kukimbiwa na ndugu au mume. Tumekuwa na shuhuda mbalimbali za kina mama wengi wamekimbiwa na wenza wao mara baada ya kugundulika kuwa na saratani ya shingo ya kizazi. Hivyo kukimbia kuepuka adha hii ni vizuri sasa kuweza kuchunguza mapema afya yako ili kuepuka adha hizi za ndugu kukimbia au marafiki au mume. Kushindwa kujihudumia mwenyewe. Tunatambua ukishakuwa na maradhi, nguvu ya kujihudumia mwenyewe inakuwa imeisha kabisa, kwa maana kuoga, kujisaidia, kuvaa, kula na kufanya vitu vingine vinapungua. Hivyo kuepuka madhara haya ni vizuri sasa kuanza kuchukua tahadhari mapema. Wewe mwanamke unayesikiliza video hii, wewe baba unayesikiliza video hii, mshawishi mkeo aweze kuchunguzwa mapema. Lakini kupoteza nguvu kazi upande wa serikali, tunaamini ukishakuwa na maradhi unashindwa kufanya kazi zako, unashindwa kusimamia biashara zako, hivyo nguvu kazi inapotea na serikali inapoteza nguvu kazi kutokana na maradhi ambayo wewe unayo au wewe au ndugu zako wanayo kuhusiana na saratani ya shingo ya kizazi. Hivyo nitoe wito kwa wewe mwanamama, zungumza na mume wako, mwambie twende tukachunguzwe saratani ya shingo ya kizazi. Ningependa kuona akina mama wote wanaosikiliza video hii wakiweka comment hapo chini wakisema wakina baba wachunguzwe saratani. Weka comment, sema, andika wakina baba wachunguzwe saratani. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kirusi kile cha Human Papilloma Virus kinahamishwa na wanaume kwenda kwa wanawake. Kwa hiyo ni wakati wako wewe mwanamke kupaza sauti na kusema wakina baba wachunguzwe kirusi hiki. Andika wakina baba wachunguzwe saratani. Usisahau kusubscribe na kuweka comment ya kile ambacho nimekuomba. Sema au andika wakina baba wachunguzwe saratani. Asante na nikutakie usikivu mwema.